Tena.
T on the beat.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke.
Mama, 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 weka tena.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke. Linalonipa jeuri,
Hilo ndo genge langu, sababu genge langu, hilo ndo genge langu.
wananiona kiburi. Linalonipa jeuri.
Weli chapa tena.
T on the beat.
Hivi ilikuwaje mpaka wale watu wakakuteka?
Baby, unajua baby, unajua
Sio najua. Naomba uniambie ukweli. Ilikuwaje mpaka wale watu wakakuteka?
baby, mimi hapa tu niko mdhamini.
Mdhamini?
Ndio.
Mdhamini wa nini?
Kuna rafiki yangu alikopa hela kwa wale pale, kwa hiyo nimemdhaminia, sasa hajalipa. Sasa mimi na makosa gani jamani?
Bado naona unanichanganya. Hebu nyosha maelezo vizuri nipate kukuelewa. Unanijua vizuri.
Hamna baby, kweli mimi tu nilikopo ni mdhamini. Yaani mimi nina rafiki yangu kaniambia ana shida, mama yake anaumwa. Nikamwambia hivi, mimi kuna wadhamini wanaodhamini hela, kwa hiyo twende nifanye nikupeleke wanaokopesha.
Huyo rafiki yako yupi ambaye alikopa hizo pesa kule na wewe ukawa mdhamini?
Baby wewe umjui, mimi mwenyewe namjua, huko mitaa pili. Sasa mimi na makosa gani jamani? Yeye hajalipa hela akaamua kuniteka mimi.
Sasa wewe ulimwamini vipi?
Nimemwamini kwa sababu alikuwa na shida, akaniambia ana shida, mama yake anaumwa. Ndio maana nikasemaje niwe na roho nzuri nikamsaidia kumdhaminia.
Kwa hiyo nataka uniambie hawakuwa na njia nyingine mbadala labda ya kutatua hilo tatizo lao mpaka waende wakakope pesa kwa watu kama wale?
Sasa mimi baby sijajua kwa hilo.
Yaani umeniuzi sana unajua. Yaani sijapenda kabisa hicho kitendo. Wewe usiniingize mimi kwenye matatizo. Hapa nilipo pia nina matatizo kibao. Na wewe unataka kuniingiza tena kwenye matatizo. Angalia mpaka tumewapiga wale jamaa sasa. Kwa ajili yako. Umeniuzi.
Hamna baby, lakini
Mimi umeniuzi sana bwana.
baby, I'm so sorry, sitarudia tena.
Okay, sikia. Utajiandaa siku kadhaa zijazo hapo. Nitakupeleka nyumbani kwetu. Nikakutambulisha. Maana nataka nikuoe kabisa ili haya mambo yanayoendelea mtaani hapa yaishe.
Wow. Yaani hicho kitu ndio nilichokuwa nakisubiria. Sawa baby, nimekuelewa.
Sawa, nitakupeleka kwa mzee wangu akuone.
Sawa.
Naomba haya mambo yasijirudie tena.
Sawa, nimekuelewa.
Iwe mwanzo na mwisho.
Nimekuelewa baby, haina shida.
Haya, utahitaji maji tena hapo?
Hapana.
Twende ndani basi tukapumzike.
Sawa.
Ladies first.
Wamekuta wapo?
Shafika nyumbani. Ya, nyumbani. Ah, odi.
Ah, sana baba.
Ya.
Karibu sana.
Asante.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi kwema.
Karibu sana jamaa.
Asante.
Karibu. Oh.
Ya.
Karibu.
Mgeni hapa
Karibu sana mwanangu. Mke wangu. Njoo mara moja huko.
Haya, sawa.
Njoo na kiti kimoja huko.
Sawa.
Sawa sawa.
alete. Alete kitu yangu nitulie kwanza, tupige tuongee kidogo. Ya. Sababu na mdogo naye anachelewa, fanya chapu basi. Mama mdogo?
Eh.
Ah bwana.
Karibuni.
Asante.
Leo karibu sana jamani.
Asante hapo hapo.
Karibu mwanangu.
Asante mzee wangu.
Karibu mwanangu.
Vipi za hapa?
Kweli ni nzuri sana.
Ya, mnaendeleaje?
Mungu anasaidia. Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ah.
Maana
Sema mzee naye bwana urekebishe hii bati bwana. Piga makelele.
bana mafundi ndugu yangu, juzi nimemuita sema atafika.
Linakera kweli, linapiga makelele.
Sana mwanangu bati hili. Unajua mtoto mzee nani naye bana changamoto.
Ah, yule mzee Bashiri.
Mzee Bashiri. Sasa naona siku hizi ukimuita naye analinga, sasa sijui ni mambo mengi si.
Anazingua. Sasa haumpi hela.
Pesa wanalizika vijana bana. Mpata milioni ngapi hawaridhiki bwana, ndio hivyo.
Analiziki.
Hebu kuangalia kama kesho nikipata nafasi.
Yeah.
Ila karibuni sana jamani.
Asante.
Naona umetuletea mgeni.
Nipo na mgeni hapa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu binti, karibu sana.
Mwite mama mdogo basi naje amuone.
Naye ndani, unajua tena mamako naye huyu. Mke wangu. Hello. Njoo basi huku. Na unajua.
Mama mdogo naye si uje bwana, mbona unakaa ndani muda wote?
Huyo unajua.
Za nyumbani nazo haziishi.
Ah.
Karibu.
Karibuni.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Marahaba, mjambo.
Jambo za hapo.
Salama za kwenu.
Ya, kwema tu. Sasa sijui na ungekaa kidogo.
Kweli.
Ya, kwa hiyo mzee wangu ni muda mrefu umekuwa ukinisisitiza kuhusu swala la kuoa. Nimepata mchumba.
Binti mwenyewe ndio huyu.
Ndiyo.
Shika kazi kwanza.
Anaitwa Amina.
Hivi mwanangu, mbona wakati mwingine unafanya vitu bila kufikiria?
Kwa nini unasema hivyo mzee wangu?
Hivi unahisi yule binti ni chaguo sahihi kwako kweli?
Sasa baba, si ndio maana nimemleta hapa kwako ili kwa sababu yule ndio mwanamke ambaye mimi nataka nimuoe, ndiye atakuwa mkweo, yani mke wangu wa baadaye.
Sawa, lakini takiwa mimi kunishirikisha wakati mwingine. Yule mwanamke hafai. Yule mwanamke sio sahihi kabisa kwako.
Yaani mzee wangu unaona kama bado unanichanganya. Kwani yule binti amekukosea nini wewe? Wewe mwenyewe ulikuwa unaniambia nitafute mke wa kuoa, ndio huyu hapo nimemleta.
Sawa, ndio maana nikakwambia wakati mwingine unishirikishe hata mimi. Nisikilize vizuri mwanangu. Mimi yule binti hajanikosea. Na wala yule binti sina ubaya naye. Yule mwanamke hafai, yule mwanamke ni mwizi.
Ni mwizi?
Ni mwizi kabisa. Na hiyo iko wazi. Ni mwizi, tena mwizi ambaye ameshindikana. Kuleta balaa nyumbani. Unaleta kuleta uwezi nyumbani kwangu mimi? Na kwa sababu hiyo sitaki kumuona hata hapa nyumbani. Ukitaka tuendelee kuishi vizuri kabisa. Sawa. Sikiliza binti. Naomba uondoke kwanza sasa. Sitakuwa nyumbani kwangu.
Kwani kuna nini baba?
Naomba utoke.
Sanaa, kuna nini?
Kwani kuna nini?
Lakini mzee, si tungeongea kidogo.
Sikiliza, nisikilize kwanza. Naona unielewe, naomba utoke. Unaleta balaa nyumbani kwangu.
Balaa gani?
Kaa hapo na wewe, kaa. Kaa hapo. Sana.
Mdogo.
Nisikilize kwanza, nisikilize, mimi ni mtu mzima. Sikiliza mwanangu. Ni kweli nikwambia nahitaji uoe. Lakini sio kuletea wanawake wa design nyumbani kwangu. Alafu yule binti ni mwizi.
Lakini mzee wangu, ungempa nafasi ya kujitetea. Huenda wanamsingizia tu.
Nisikilize mimi. Yule mwanamke ni mwizi.
Mimi namjua fika fika. Hata hivyo binti hakufai. Navaa nguo za ajabu ajabu, anakuja nyumbani mtu amevaa nguo, hajui hata kujistiri.
Lakini mzee wangu, mimi sijawahi kumthibitisha yule mwanamke kama ni mwizi kweli.
Mimi mwenyewe nimemuona kwa macho yangu akiiba.
Labda huenda wanamsingizia.
Wanamsingizia? Yaani mimi mwenyewe nitoke hapa nimsingizie yule binti? Eh? Mimi simtaki, sitaki kabisa kumuona. Yule binti hakufai. Anavaa nguo za ajabu ajabu, hajui kujistiri, anakuja kama anakuja klabuni. Mimi simtaki.
Lakini mume wangu, labda wanapendana, wape muda atabadilika.
Wanapendana?
Ndio.
Hata na uwezi nyumbani anasema wanapendana. Na wewe unaanza kunichanganya sasa. Eh? Mimi nishakwambia sitaki na sitaki kumuona. Imekwisha hiyo. Nadhani umenielewa vizuri sana.
Sawa mzee wangu, nipe muda nitalifanyia kazi.
Imeisha hiyo. Nadhani tumeshaelewana. Hamna kitu kingine tena.
Amina. Amina.
Unasemaje?
Sijakusudia kufanya haya yote yaliyotokea.
Ati sijakusudia. Yaani kunizalilisha mimi mbele ya wazazi wako.
Mina, mimi sielewi chochote. Na sijui haya mambo yamekuwaje yani.
Are you serious?
Yeah.
Siwezi nikakuelewa hata kidogo. Hivi unajua mimi nilijisikiaje yani?
Najua unavyojisikia kwa sababu umedhalilishwa na umefukuzwa. Lakini sio kwa sababu ya kosa langu, wala mimi sikujua kama yote yanaweza katokea.
Yaani mbele ya mama yako, mbele ya baba yako, baba yako kaamua kunizalilisha mimi, kanifukuza kama mbwa. Mimi si kama mwanae.
Amin.
Naomba uniache.
Kumbuka mimi na wewe ni wapenzi. Na tunapendana sana. Haya mambo ya wazazi niachie mimi. Nitajua jinsi ya kumalizana nao. Please, naomba unisamehe.
Eti utajua jinsi ya kukabiliana nao. How? Yaani inatokeaje hivi? Kwa sababu babako ameshanikataa mimi, nitafanyaje? Au wewe na mimi tutafanyaje?
Sikiliza. Kwani babangu ndiye atakaye kuoa au mimi?
Najua sana ni wewe, lakini mmenikosea sana, serious, mmenikosea. Yaani hujui zewe jinsi gani nilivyojisikia.
Sikiliza mpenzi wangu. Haya yote niachie mimi. Wewe dili na mimi kama mumeo mtarajiwa. Na mimi swala hili silifumbie macho, nitapambana nalo.
Utakabiliana nalo kivipi?
Unaniamini?
Yeye nakuamini baby.